Karibu tena Radio Jambo msikilizaji, ni saa 2 na dakika 33 wakati ambapo tunaingia kitengo cha patanisho, na ningependa kukumbusha mshabiki ama mashabiki wote wa patanisho kwamba sasa hivi waweza kutazama marudio za patanisho kwenye YouTube.
YouTube.
Kwenye YouTube pale msikilizaji, waweza kutazama marudio za patanisho, na sasa hivi kupitia laini yako ya Safaricom utaweza kupata data, free data kwa siku 2, alafu siku ya tatu utakuwa unalipia tu shilingi 10 ili uweze kutazama patanisho kwenye YouTube. Kwa hivyo kile unahitajika kufanya, unabonyeza star 544 star 30 hash kupitia laini yako ya Safaricom. Tafadhali bonyeza star 544 star 30 hash. Na ikiwa tayari umefanya hivyo, niko na data ya shilingi 3,000 nitakuwa napeana hapa. Kwa hivyo nitakuwa napiga simu kwa wale ambao tayari wameweza kusubscribe ili waweze kujishindia hiyo zawadi ya shilingi 3,000 ya Safaricom data. Kwa hivyo sasa hivi kutazama patanisho kwenye YouTube unabonyeza star 544 star 30 hash. Tafadhali mahali popote ulipo pale. Haya, ningependa kumpigia huyu shabiki ambaye anajulikana kama Kereinya.
Kereinya.
Ni Kereinya. Naweza nafaa kuitamka hivyo.
Kereinya.
Unajua Kimeru. Okay.
Ni ate okuga monto. Goti manto. Kwea. Si ndio Kimeru, kwa hivyo Kereinya.
Sitaki kusema mengi.
Usiseme.
Haya, nataka kumpigia ili tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo Kereinya, naomba ushike simu yetu utuambie nini ilitokea, kwa sababu amekosana na mke wake 2018. Hiyo ni miaka miwili eh?
Yes.
Acha tusikie anasemaje na tuone kama
Mbona Ikerezi?
ndio nashangaa ama sijabonyeza kitu hapa.
Kuna kitu labda hujabonyeza bana.
Okay, umeisikia sasa?
Sasa ndio hiyo sasa.
Hello bwana Gidi.
Kereinya.
Ya.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mimi niko poa ndugu yangu.
Nimeona SMS yako hapa unasema umekosana na mke wako eh?
Ya.
Na mlikosana 2018.
2018 ndio tulikosana yeye.
Su labda ashachukuliwa na mwingine ndugu yangu Kereinya.
Hata kama amechukuliwa, nilikuwa tu anipea the last one kama anaendelea na mimi au nitafute mwingine.
Yaani wewe unataka tu the last word.
The last one.
Hey. Hata kama amechukuliwa.
Hata kama amechukua, mimi nataka tu the last word.
Na nini ilitokea hiyo siku ndo mkakosana ndugu yangu? Hebu tueleze tu kwa ufupi tu, what happened?
Ilikuwa hivi Gidi, unajua mimi ni machine operator.
Wewe ni machine operator, eh?
Ya. Mimi nikatoka nyumbani nikaenda kazi. Tulikuwa tu tumegombania pesa kidogo, hata ni 500 tumekuwa tumegombania na yeye. Sasa kugombania na yeye akaniambia ati mimi nitaenda kama unipatii pesa. Nikamwambia ngoja niende kazi, nikiomba pesa kama nitakutumia, mimi sikuwa hata na pesa. Nikamwambia nitakutumia pesa hii pesa nikienda kwa kazi. Kwenda kumbe kwenda kumtumia, nikaomba pesa mahali fulani kwa rafiki yangu nikamtumia.
Ukaomba hiyo 500.
Kwa rafiki yangu fulani tu nikamtumia. Kumbe kumtumia naye akaona ndio fair aende.
Hiyo nikakuwa fare yako ya kwenda.
Ikawa fair yake ya kwenda. Na mimi sikujali, unajua kitu kingine, mwanaume ni kujikakamua bana.
Kweli.
Mimi sikukufa moyo. Nikaendelea na kazi yangu tu kama kawaida. Hata leo hii nilikuwa nimempigia leo hii asubuhi, ndandake ndiye alishika simu.
Oh, bado mnampigia eh?
Bado mimi nampigia na niambia atakuja, atakuja na akuji. Sasa ndio nilikuwa nataka tu aniambie tu the last one kama anakuja ama akuji.
Ungependa kujua the last word kama anakuja ama akuja. Okay. Na kabla hapo mlikuwa mmewahi kosana. Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Hai, tumekaa kwa ndoa sana karibu miaka 7.
7 years eh?
Yeah.
Na mko mmekosana hapo awali eh?
Hatukuwa tumekosana. Unajua ngine nilimuoa akiwa na watoto wawili.
Oh, ulimwoa akiwa na watoto wawili.
Alikuja tu akiwa ananyenyekea akaniambia hao watoto wako na shida. Mimi nikamwambia kama mimi mwanaume mimi sina shida, nitawalea watoto.
Oh, ukaamua kulea watoto kwa miaka 7 hizo.
Nilikuwa hata nimewapeleka boarding, akawatoa boarding akawapeleka day. Si ndio?
Na wewe ulipata mtoto naye ama ilikuwa ni hao watoto wawili tu ambao alikuja nao?
Ni wao watoto wawili tu.
Hamkuwahi kupata mtoto mwingine eh? Okay, na watu wa kwao wanasemaje? Umejaribu kuongea na watu wa kwao?
Mimi niliongea hata na wazazi wake. Wazazi wake wakaniambia nijaribu niende huko. Na mimi najua sipati time, najua kazi ya mchina naye ni kazi nyingine ngumu.
Oh. Unafanya na wa China?
Mimi nafanya na Wakenya na kazi yao ni ngumu kiasi.
Siku hizi wanachapa watu viboko. Uliona?
Ai, wanatukalia bana.
Niliona juzi wakichapa mwingine kiboko pale.
I say.
Haya, anyway.
Hey.
Usijali, wacha nimpigie simu nisikie anasemaje na tuone kama mtapatana, sawa?
Sawa.
Usikate simu, shikilia kidogo tu. Na nimeona una miaka mingapi?
Mimi niko na 23.
23.
Yeah.
23 na unasema umekaa kwa ndoa kwa miaka 7.
Unajua? Yeye alikuja mbeleni, hata alikuja mbele kidogo.
Alikuja mbele kidogo unamaanisha nini?
Yaani alikuja mbele kidogo. Na plus yeye alikuwa mzee kiasi, alikuwa amelemea kwao kiasi.
Yeye ana miaka mingapi sasa hivi?
Ako na 32.
Hey. Hey.
We, Kereinya. Hii hesabu yako haingiani.
Yeah.
Hii hesabu yako haingiani hata kidogo.
Hey.
Una miaka 23.
Yeah.
Unajua 23.
Yeah.
Na umekaa kwa ndoa kwa miaka 7.
Yeah.
Kwa hivyo ulioa huyu mwanadada ukiwa na miaka ngapi?
16.
16 years.
Married when I was 16 years.
Kwa hivyo na yeye wakati huo alikuwa na miaka ngapi?
26.
26.
Yeah.
Ambapo alikuja na watoto wawili.
Wawili.
Wewe ulioa general. Huyo alioa generali. Shikilia hapo.
Yeah.
Shikilia hapo kidogo nimtafute.
Hey. No, no.
Sawa.
Hey.
Wewe una miaka 16, unaoa 26 year old.
Alikuwa underage. No, in fact, ukiangalia hii kesi Gidi, the woman should be inside that time because she was married to a minor.
Amaina.
Yes.
Wololo.
Mm.
Hey. Ushapita inaitwanga cadet, alafu inaingia wapi? Colonel nini? Huyo.
Aduni.
Tunaendelea na patanisho ambapo sasa hivi ningependa kumpigia mke wa huyu, sijui kama hii niite mke ama mpenzi wa huyu ndugu Bwana Kereinya ambaye anasema kwamba alikosana na huyu mwanadada miaka 2 iliyopita, na ilikuwa ni kwa sababu ya shilingi 500.
Mm.
Yeye ni machine operator, ilibidi aweze kutafuta pale, lakini hiyo ndo ule mwanadada alitumia kama fare na akaenda zake. Hadi wa leo hajaweza kupatana.
Please enter your complete PIN number.
Na anasema yule dada alikuja na watoto wawili na amekuwa akiwalea, akiwashughulikia, aliwapeleka hata boarding school, lakini tayari ameondoa akawapeleka day school. Wacha tumtafute. Hello, hello Wangari.
Halo?
Habari asubuhi. Wangari, unanipata?
Eh?
Wangari, naongea na Wangari.
Hapana, ni sister yake Wangari ako kazi ya kuenda na simu.
Oh, alienda kazini eh?
Eh.
Okay, sasa mimi wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Rebecca Njeri.
Oh, Njeri eh? Rebecca Njeri.
Eh.
Sasa Njeri, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Eh, huwa anasikiza.
Ah, kwa hivyo unajua patanisho.
Eh.
Ah, Njeri, umeficha Wangari. Kama unajua patanisho umeficha Wangari, hebu leta Wangari kwa line.
Ako kazi.
Haiko umeficha Wangari, mbona unamficha jamani? Ama anaogopa kuongea?
Hapana, sija kazini na huwa wanatokea saa 11.
Oh, kwa hivyo aliacha simu nyumbani.
Eh.
Ah, unajua ni kuacha simu.
Simu yake iliharibika, sasa ameweka laini yake kwa simu yangu.
Oh, ameweka line yake kwa simu yako. Sasa hiyo naelewa sasa. Oh, kwa hivyo ni kama anatumia simu yako kwa muda eh?
Eh.
Sasa Njeri, kuna huyu jamaa anaitwa Kereinya. Sijui kama unamjua.
Eh, namjua.
Alikuwa bwana wa Wangari.
Eh.
Nasikia walikosana na ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituuliza tumsaidie aweze kurudiana na Wangari. Sasa sijui Wangari anasemaje kuhusu hii kesi.
Wangari alikuwa ameniambia kuna siku alikuwa ameongea na akaambia kijana yeye hawezi rudi huko, lakini kama kijana anataka akuja mkute kazini juu yeye alikuja na akaajiriwa kazi.
Oh, kwa hivyo alirudi nyumbani na tayari amepata kazi kule. Okay, kwa hivyo kama Kiriinya anataka kurudiana na yeye aje huko kwenyu
Sio kwetu, hata sisi hatuyuko kwetu, tuko mahali kunaitwa Wakwenyiro,
Wakunyiro.
Karibu na Nanyuki town.
Oh, okay. Kwa hivyo unasema ikiwa Kerei
Na sasa Wangare ako kazi kwa kampuni ya maua.
Oh, wako kwa kampuni ya maua eh?
Hayuko nyumbani kwetu, ako kazi kwa maua na hata nyumba zenye wanakaa ni za huko, ni za kampuni.
Kwa hivyo ikiwa Kiriinya unataka kurudia na yeye lazima itabidi aende kule.
Alikuwa anasema hivyo basi, unajua hata mimi sijui.
Kwa sababu Kiriinya naye ni machine operator na anafanyia Mchina na sijui kama anaweza pata nafasi kuondoka pale. Hey, hey. Uache kazi ya Mchina uende kwa maua. Gai Njeri. Hey. Huyu ni Ghost anacheka. We Ghost kaa kando. Unacheka sana mpaka unashtua Njeri. Njeri usijali, Ghost anapenda kucheka hivyo. Kawaida yake. Hata nimezima microphone yake. We Kiriinya yuko hapa kwa line. We bwana Kiriinya. Kiriinya.
Yeah.
Hebu ongea na sister Wangari. Ni Njeri, anaitwa Njeri.
Na shemeji yako.
Ongea na shemeji.
Hello. Hello. Hello.
Njeri.
Nakusikia.
Ongea.
Nakuambia hivi, akimwambia mama arudi nyumbani.
Kuja mtafute mahali yako. Kuja mtafute mahali yako juu yeye alisema. Juu yeye alikuja na akaingia kazi. Unajua sasa hata kazi hivi ukiwa hujakuja muonane. Na tena kutoka Ngofo kukuja hapa Nanyuki si pesa mingi, si ni pesa kidogo kukuja hapa watu wenyewe mahali tuko. Na si nyumbani kwa baba. Hapa si nyumbani kwa baba.
Sasa unajua shinda mali iko. Mimi ni mtu wa machine operator. Na kupata off ni shinda kidogo. Sasa unataka jamani niundo ile mijeledi kama ile jamaa aliundwa.
Unaona na nani wewe undwa? Unajua mwanamke ni muhimu kuliko machine operator. Hebu sikia venye unaambiwa na Mmeru hapa.
Owa Kiriinya. Era barora weje mwakoro no muhimu kurukie machine operator kuigua. Ita ngari nyiro ukuje ngari nyiro ukuje utafute bibi yako muongee na yeye. Ili asije akasema usije ukaenda kujiringa tena useme ni yeye alijirudisha. So unafaa ukuje kwetu kuonyesha Wangari mahali anafanya kazi kwa maua. Yaani nguo ni chukue bibi yako juu ukisema sasa mambo ya machine operator na bibi yako ni nini muhimu? Si bibi yako ndio muhimu.
Unajua shinda mali iko. Mimi niko kwa machine peke yangu.
Sawa, siku ambayo utapata off ukuje. Ukipata simu unakuanga na off.
Mwambie hata si nyumbani anaenda hata nikuta.
Hata si hata nyumbani. Ukikuja utakuta pesa yake, utakuta rafiki yake. Na ukikuja tutaongea na hiyo mambo. Ndio sisi tumeongea na Wangari mara mingi. Na Wangari by the way anakupenda. Sijui ni nini wewe shida na wameli wetu. Sisi Wangari tunahitaji maombi, a lot of prayers.
Sasa mnataka nikuja lini mnipeleke kwake?
Kuja hata Sunday.
Hata Sunday.
Kuja
Ama ukuja Wednesday akiwa off. Ukuja Wednesday akiwa off.
Sasa unajua shinda mahali iko. Off yangu inakuanga nini ya Saturday peke yake ndio tunakuanga off ya Saturday.
Kuja Saturday, tutaenda kumtafuta kazi. Tutaenda kumuombea ruhusa, hata yeye anafanyanga kwa muhindi. Tunafanyanga kazi kwa muhindi, ukuje tuende huko.
Okay. Naona ni kama tunaenda kupata suluhisho hapa.
Unasikia?
Kwanza kabisa Njeri, naongea na Njeri ama naongea na nani?
Hello?
Ni Njeri, nakusikia.
Nani huyo ameongea mwisho hapo?
Ni kazini yetu.
Oh, ni cousin. Cousin ameongea. Anaitwa nani? Cousin anaitwa nani? Hello Njeri, hataki kujitambua.
Hello.
Hello, naongea na nani?
Na mimi mnaongea na madam anaitwa Madam Irene.
Irene, eh?
Yeah.
Irene, nimependa sana vile ume handle the situation, vile umeongelesha Bwana Kereinya. Na
Nafaa kumuongelesha juu najua wakati anasema yeye ni machine operator, hiyo mimi najua kila mahali kuna kuanga na off. So madam angesema, angeambia madam arudi, hata angemtumia milioni 1 arudi.
Kweli.
Hawezi akarudi, juu akirudi huko mimi najua mwanaume ni ule ule tu, atakuja amwambia yeye ni wewe ulirudi. Angetaka
Mwanaume anaweza geuza, si wewe ndio ulijileta. Rudi kama unataka kurudi. Kwa hivyo afanye effort.
atasema atamwambia utaenda na utarudi vyenye ulijileta, na hiyo sio kitu poa. Saa yeye mwenyewe ang'ang'ane akujie bibi yake, na sisi tutampeleka mpaka hapo kwa Maua, tuseme huyu tumuite, tuongee na huyu na huyu, tutatue shida, tumwambie wewe rudi kwa.
Kwa hivyo
Sasa unajua akirudi atajua, sisi tutajua amerudi kwa bwanake, na hiyo hata Kirinya akienda huko hataenda kumwambia mambo mengine, but akimwambia arudi hawezi.
Arudi kwake. Okay. Nimekupata vizuri sana Irene. Kereinya,
Yeah.
Umesikia vile Irene na Njeri wamekusaidia.
Hawa akili zao.
Mwambie pitia Ngareniro.
Kwa hivyo Kereinya, wewe funga safari on Saturday, uende maeneo ya, umesema inaitwa nini nini?
Mwambie akuje Ndipata, mwambie akuje Ndipata ukiwa ungeenda Wasonyiro.
Kama unaelekea Wasonyiro, huko ni mbali.
Departures.
Hapa sio mbali, kutoka Kobo mpaka kutoka Kobo mpaka hapo, hiyo ni 500 tu, fare ya 500.
Oh, sio mbali kutoka Meru. Oh. Ni Kwa hivyo we Kereinya, we hata unaweza danganya mchana we ni mgonjwa. Alafu funge safari uende utafute mke wako, kwa sababu mke wako ni muhimu kushinda mashini ya mchina, si ndio?
Yes.
Unajua Gidi, mimi nilikuwa naogopa niende huko, mimi niundwe mijeredi bwana na masemeji.
Sasa
Mwambie hapana, hakuna kitu kama hiyo.
hawa wasichana hawezi kukuunda, ni wasichana wazuri, hata vile wanazungumza vizuri sana. Kwa hivyo Bwana Kereinya usiogope.
Mwambie akuje, nitampeleka mpaka kwake na tuongee hiyo mambo ishe.
Na mambo itaisha. Kwa hivyo nafikiri kwamba wameongea vizuri, na mimi naomba kwamba tafadhali on Saturday wewe funga safari uende wakupeleke kwa Wangare muongee, alafu muone vile mtamalizia hayo mengine, kwa sababu Wangare pia nimesikia bado anakupenda. Usiogope, usiogope ndugu yangu, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo umepata wanadada ambao ni wazuri sana, wameofa kukusaidia. Kwa hivyo shikilia, ambia mchina akuachie kwa siku moja tu, siku moja, siku mbili, uende umalize kesi yako alafu urudi.
Unajua Gidi, huyu mchaina wetu ni mkali sana bana.
Yeye pia anacharaza kiboko.
Unajua wanasemanga hawa nini Africans hawaonangi mbali, wanaonanga, unaona ile jicho ya pikipiki, wanaonanga tu mahali jicho ya pikipiki imefika, waonangi mbele,
Yaani Wachina wanawaambianga hivyo, wanasema hivyo.
si ndio? Ndio wanasemanga hivyo bana,
Ati Waafrika tuoni mbele, hatuwezi pita mahali pikipiki imemulika.
mahali imemulika ndio wanasemanga,
Na hao Wachina wenyewe ndio wanakuanga na macho ndogo ndogo.
si ndio bana?
Sasa kati ya Mchina na Mwafrika, nani haoni mbele?
Si mambo ya kuona Gidi, ni akili, anazungumzia akili.
Wanasemanga sisi hatuonangi mbele, tunaona kama jicho ya pikipiki tu, hatuonangi mbali.
Hawa China wache mchezo. Hiyo tutaambia Matiang'i.
Mwambie aongee.
Haya, ningependa kuwashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Njeri na Irene, asanteni sana na washukuru sana kwamba mmeweza kusaidia Kereinya. Kwa hivyo tafadhali tafadhali akija pale mumsaidie aweze kurudiana na mke wake, sawa?
Sawa. Na sisi tunashukuru sana.
Nashukuru sana na Mungu awabariki na muwe na siku njema.
Sawa.
Asanteni sana Kereinya.
Yeah.
Pia nani?
Nakushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo Patanisho. Tafadhali on Saturday fika na mmalize hayo mengine, sawa?
Yeah. Unajua hata bibi yangu
Malizia bwana Kereinya, time inaenda, malizia.
ni shabiki hata wa Radio Jambo basi. Yeah.
Okay, ungependa kumwambia nini ikiwa labda nakusikiza?
Mimi namwambia hivi, Tafadhali Wangari, rudi nyumbani, mimi nateseka sana. Nateseka tu sana, arudi nyumbani.
Tafadhali Bwana Kirinya, ukipewa nafasi ya kuongea na mke wako unamwambia maneno matamu.
Arudi nyumbani. Mimi nampenda kama lollipop yenyewe.
Ati kama lollipop.
Sasa Gidi anacheka nini bwana?
Sasa lollipop ni kitu ya kupenda.
Imagine.
Ah, hapo umechoma. Anyway, asante sana.